Mambo vipi mdau wa soka? E bwana, asante kama shabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii ila niko na subscribe, unakuwa upitwe na taarifa zetu pindi tunapokokea katika channel tupenda kabisa Rich Sport. Ila kama ni mdau kabisa unaingia Rich Sport, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupata taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa, kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop, ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyokuwa hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kuanza kusechi au kuzitafuta mara kwingine, zinakuwa zikikufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu masaa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zikikufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo kwenye upande wa comment unatazama au kusikiliza taarifa kutoka maeneo hapa Tanzania. Kama ni mkoani, niandikie unasikiliza kutazama kutoka mkoa gani, na kama upo nje Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare matatu kwenye upande wa comment. Sasa tumerejea tena on air. Leo ligi kuu ilikuwa ni pata shoka, yani wanashika sana mashoka katika masuala mazima ya mpira ndani ya uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo leo ilikuwa ni Ruvu Shuti dhidi ya Yanga katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Bado ligi kuu inaendelea katika upande mzima, huku mambo ni makubwa kweli kweli, ambapo Yanga wametoka na magoli mawili. Goli la kwanza lilikuwa ni la Faisal Fai mtoto Mzanzibari huyu hapa risia kabisa, lakini pia goli la pili ni la captain mwenyewe hapa namzungumzia Mwamnyeto, amezidi kuleta baraka kubwa sana katika klabu nzima ya Yanga. Huku upande wa Ruvu Shuti wana goli moja, sasa ndio goli lao la kufutia machozi, wanarudi nalo mpaka kutua katika upande mzima wa Songea. Mambo ni makubwa kweli kweli, na wengi wametamani kujua, je, msemaji wa klabu nzima ya Yanga ataongea nini katika swala zima la kuhakikisha kwamba atakiingia mgongo timu yake ki namna gani, na watu wengi wametabiri kuwa timu hii imefanya vizuri kweli, na watu wamependa kwa sababu kila safu zimekuwa zikijipanga, kwa sababu ukijaribu kutazama safu ya upande wa kwanza, safu ya kwanza ni upande wa magoli, lakini pia ukabaji, safu ya mabeki imepangwa vilivyo, huku kocha Nasib Nabi, kocha wa Ulaya, kocha wa UEFA huyu amezidi kujizolea umaarufu mkubwa, na wengi wametamani kujua siri ni ipi ambayo imeifanya mpaka kuhakikisha kwamba wametua katika swala zima la ligi kuu, na mpaka sasa hivi ninavyokuambia wapo kileleni. Timu ya mabingwa mara 28 inaizungumzia Yanga, na imezidi sana kujizolea umaarufu mkubwa katika swala zima la uchezaji wake wa mpira, na safu zote zimekabwa vilivyo. Kumbuka jana tumeshakwisha kutamatisha mechi ya wana wa Msimbazi, lakini pia leo tunakwisha kutamatisha mechi kati ya Ruvu Shuti dhidi ya Yanga katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mechi imeanza saa 1 kamili ndani ya majira ya masaa ya Afrika Mashariki, usiku mnene kabisa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Naona kabisa mashabiki leo wamefurahi kweli kweli, na mambo yapo safi kabisa katika hatua ya hapa na pale, kila mtu anarudi kwao na furaha kweli kweli. Kama ulikuwa umechukia, basi leo wewe kama mwanaanga zidi kufurahi kuhakikisha kwamba timu yako ya Tanzania upande wa Yanga ambayo inaongozwa na Rais Engineer Hersi, basi imeleta sifa kubwa katika hatua ya hapa na pale, kwa sababu ukijaribu kutazama magoli mawili sio mchezo kweli kweli, lakini pia Ruvu Shuti wanaolikuwa na goli moja, na wengi wametamani kujua leo msemaji wa klabu nzima ataongea nini katika hatua ya hapa na pale. Sasa kisha kwamba umemshtua babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi, ikiwezekana mshtua hata mchepuko ambaye nao Screen Protector yupo on air kwa ajili ya kukujuza ili ambalo lime happen this time around kuhusu masuala mazima ya habari za michezo takriban 100%. Usiniache, hakikisha kwamba umesubscribe kwa wingi, umeshare, umelike na comment, utakuwa umetisha zaidi, utakuwa mjanja kila siku. Ama kwa hakika Rich Sport ni chimbo pekee kabisa la habari na wala siku zote hatuna gamba mbamba. Sasa twende kazi. Msemaji wa klabu nzima ya Yanga hapa namzungumzia Haji Sunday Manara aka Bugatti. Amezidi sana kupiga mwingi katika mitandao ya kijamii na wengi wametamani kujua asili ipoje, kwa sababu kila mtu ana hatua yake ya kufanya kuhakikisha kwamba timu zake anazikingia mgongo. Ukizungumzia timu ambayo imezaliwa mwaka 1935, hapa nazungumzia Yanga, lakini pia timu ambayo imezaliwa mwaka 1936, hapa nazungumzia Simba, hapa naongoza na msemaji wake namzungumzia Ahmedally, lakini pia upande wa Yanga msemaji wake ni Haji Sunday Manara. Amezidi sana kuupiga mwingi leo, amejaribu kutoa maneno yake ya moyoni, amesema kwamba wamefanya vizuri kwa kweli upande wa timu ya Yanga kwa sababu wameleta heshima kubwa, na amesema labda kwao wafungwe na mahakama, na sifa imezidi kuwa kubwa kwao kwa sababu Sababu ukijaribu kutazama, amesema labda timu ya Simba haituwezi katika hatua ya hapa na pale. Nakumbuka hivi karibuni timu ya Simba, kwa maana Yanga na Simba mabingwa wao hapa, lakini pia ni watani wa jadi watadunda dunda katika hatua ya hapa na pale, na kila mtu anangojea mechi yake itakaaje. Amesema kwamba licha ya kuwakosa wachezaji wawili, lakini pia kiwango kilikuwa kikubwa sana katika hatua ya kwamba kocha Nabi, kocha UEFA amepanga vilivyo na kila mtu amefurahi the way kila safu zimekaa ziko sawa, na wengi wametamani kujua asili ipoje. Lakini pia hatua ya hapa na pale, Silo amesema ni wanahakikisha kwamba wanaomba Mungu, lakini pia wanafanya mazoezi kwa wingi, huku kocha Nabi amepanga kikosi chake kilivyo, na huku Diarra akiwa ndo miongoni mwa mabeki wakuu katika kikosi cha Young Africa, huku Kisinda amejaribu kuonesha uwezo wake maridadi kabisa, na mimi nimeshuhudia kwamba Kisinda alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wametoa cross moja nzito, huku Mwamnyeto akiwa anafunga bao la pili kwa kichwa. Jambo limekuwa zito kweli kweli, na wengi wametamani kujua issue imekaaje. Siri ni nzito kweli kweli, na kila mtu anatamani kujua Yanga wamejipanga katika hatua hii hapa, kwa sababu bado ndani ya ligi kuu. Je, msimu huu wa NBC Premier League watachukua kombe au la? Na kila mtu ana maoni yake na maneno yake kuongelea, kwa sababu kila mtu amejaribu kuisifia timu yake ya Tanzania, huku wengine wakiwa wanasifia timu ya Yanga, wengine wakiwa wamekuwa wakisifia timu ya Simba. So kila mtu anakuwa na maneno yake ya hapa na pale, labda huenda itakaaje katika hatua ya hapa na pale, na kila mtu anajua siri iko moyoni mwake, na wengi wametamani kujua siri hizo zinatemwa na watu, na wengi wamesema kwamba zikishatemwa na watu wengi wapate kujua, hakikisha kwamba mambo yanakuwa safi kabisa. Katika uwanja wa Benjamin William Mkapa leo tumeshakwisha kutamatisha, na mimi naishia hapa kukupa habari ambazo zenye ukweli takriban 100% kwa siku ya leo. Nadhani mambo yamekuwa ni makubwa kweli kweli na asili imekuwa nzito kweli kweli. Nimezidi kuwapa habari ambazo zenye ukweli takriban 100%, huku msemaji wa klabu nzima ya Yanga hapa namzungumzia Haji Sunday Manara amezidi sana kupiga mwingi katika hatua ya hapa na pale, na kila mtu anatamani kujua siri imekaaje, siri imekuwaje, siri ni hapa bwana. Of course wamesema kwamba wenye kazi sana, lakini pia bila kusahau kufanya mazoezi kwa wingi na kuleta sifa nzuri, huku msemaji lakini pia rais ameongea vitu vingi, viongozi wa Yanga napo wameongea vitu vingi kuipa sifa zaidi. Kumbuka makao makuu ya Yanga yapo Jangwani, ambapo mitaa kule Kariakoo mambo ni makubwa kweli kweli, na wengi wametamani kujua furaha imerudi kuwa kubwa kweli kweli. Huku msemaji wa klabu nzima Yanga amesema kwamba wenyewe watafungwa na mahakama. Watafungwa na mahakama. Hiyo ni mambo yamekuwa ni safi kabisa katika upande wa wananchi, na wengi wamefurahi kwa sababu leo kila mtu anaenda kula vizuri, kila mtu ataenjoy mambo ya Rivo katika hatua ya hapa na pale. Maoni yako ni yapi wewe kama mtazamaji wa Rich Sport? Hakikisha kwamba umesubscribe kwa wingi, umeshare, umelike, umecomment, umshtue tu babu, mambo yakae sawa kabisa katika hatua ya hapa na pale. Na leo Yanga wapo na goli mawili, huku pande wa ndugu zao hapa nazungumzia Ruvu Shuti wametoka na goli lao moja huko mitaa ya Songea. Niachie comment yako chini na mimi nitakuja kujibu. Mimi naitwa Screen Protector, subscribe kwa wingi.